Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu hasifiwe. Kwa neema ya Kristo tena tumeiona siku nyingine yenye baraka sana, na tunaenda kukomandi siku yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mara nyingi sana binadamu tumekuwa tukifanya vitu tukiona watu wanatufanyia tofauti na tulivyowafanyia, tunajisikia maumivu moyoni. Lakini nataka nikwambie, jifunze kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, haitokuumiza pale ambapo wanadamu hawatakuappreciate, haitokuumiza pale wanadamu ambapo watafanya tofauti na vile ulivyokuwa unategemea, maana wewe unaangalia Kristo anakuagiza nini kufanya. Haleluya! Tukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Haleluya! Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika katika maisha yetu. Ni sisi kufanya kila kitu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Tusiangalie wanadamu wanasema nini, tusiangalie tunapitia changamoto ipi, tusiangalie yale tuliyoyatenda kwa watu kwamba watu wameyadharau, hawafanyi vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Sisi tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana baraka za Mungu hazizuiliki pale ambapo ataziachilia katika maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unavyoamka asubuhi, mwambie Mungu, nafanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wako, naishi vile ambavyo wewe unaniambia nifanye. Haijalishi wanadamu wanasema nini, haijalishi wanadamu wananifanyia nini katika maisha yangu, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wako. Sitajitwalia utukufu katika chochote nitakachokifanya. Haleluya! Lakini pia katika kukuza ufalme wa Mungu, tunafanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa ajili ya kukuza ufalme wa Mungu, tunawashuhudia watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunawabariki watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunatoa kwa wahitaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatuangalii watu watatushukuru, hatuangalii watu watafanya kile ambacho sisi tunafanya. Sisi tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Hivyo kamwe tusiwe na shaka na Mungu. Haijalishi ni kitu gani wanadamu wanatufanyia tofauti na vile tulivyowafanyia, tusiwe na shaka na Mungu, maana Mungu anasema makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika katika maisha yako. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa na mtu yoyote. Usikate tamaa kuacha kufanya mambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usiangalie wanadamu wanavyokuona, angalia Kristo anaona nini katika maisha yako. Haijalishi una umri gani, unaweza kuanza sasa kuishi kweli na kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haijalishi umri wako. Kuna watu wengine wanasema natamani kufanya vitu kwa ajili ya yatima, natamani kufanya vitu kwa ajili ya wajane, lakini wanahisi kwamba umri wameenda sana. Nataka nikuambie, haijalishi una miaka mingapi, anza kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ndipo Mungu atakubariki. Maana Mungu anaangalia moyo wako wa utayari ulioamua kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako, ulioamua kufanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wake. Kuna wakati mara nyingi sana tunaumizwa na wanadamu, tunaumizwa sana. Kuna vitu tunafanya kwa wanadamu tunategemea na wao wangefanya kwa ajili yetu, lakini sivyo Mungu anavyotuagiza. Mungu anatuagiza tufanye vitu kwa ajili ya utukufu wake. Tusiangalie wanadamu watatulipa ama watulipi. Tuangalie kulitukuza jina la Kristo kupitia nafasi Mungu alizotuweka. Tuangalie kuwasaidia wengine katika kukuza ufalme wa Mungu. Tunahubiri neno, tunasaidia wengine kwa ajili ya utukufu wake, maana sisi ni vyombo tu Mungu anatutumia. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, usikate tamaa. Nataka nikupe kitabu kingine. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15.
Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kama wana wa hekima. Tusiangalie zile changamoto tunazozipitia katika kuwasaidia wengine. Tusiangalie vile watu wanavyotukatisha tamaa, maana hizi ni zama za uovu. Adui anajipanga kuhakikisha anakurudisha nyuma, mtu wa Mungu, ili uache kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Atakuletea makwazo mengi, atakuletea watu wengi watakaokuumiza, lakini wewe simama na Mungu. Jua kwamba wewe ni chombo tu Mungu anakutumia, na yote unayoyafanya utukufu unarudi kwa Kristo. Haijalishi hata kama watu hawaelewi, watu hawatushiki mkono, watu wanapuuza, watu hawapendi kile tunachofanya kwa ajili ya Mungu, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usikate tamaa katika kutumika. Usikate tamaa katika kuwasaidia watu wengine. Usikate tamaa katika moyo wa utoaji. Usikate tamaa katika moyo wa maombi. Usikate tamaa katika moyo wa kuwakumbatia wengine pale wanapohitaji msaada. Maana yote unayoyafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu hazuiliwi katika kufanya kwako, na Mungu hazuiliwi katika kutenda na kwako. Wewe ishi vile Kristo anakuagiza kuishi. Usiangalie dunia inasema nini, watu wanasema nini, maumivu ni ya namna gani. Endelea kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.